Timu yako kweli inataka kwenda kubishana. Sisi hatuwezi tumeuza Aziz Ki alafu tuje tena kuuza Clement Mzize. Yaani unatoa wachezaji muhimu wawili ndani ya msimu mmoja. Hicho kitu hakiwezekani popote pale, timu yoyote ile.
Alisikika pale Dennis akisema kwamba anakosa mchezaji ambaye anaweza kuibeba timu kwenye mazingira magumu, hasa mbunifu. Hii kwenu ndio inawapa jeuri ya kujiamini pia kukutana na Simba na kuweza kushinda mchezo mwingine kwa raundi ya sita.
Sasa kama kocha wao kashaongea hana mchezaji wa kuamua mechi namba 10. Kwa hiyo anataka kwenda kubishana na Yanga. Swali dogo nikuulize. Ndio kocha wao unasema kashaongea hana namba 10 ya maamuzi. Kwa hiyo anataka kwenda kubishana na Yanga. Yanga haina namba 10 ya maamuzi.
Ulize wewe na
Yanga sisi ndio maana unaona sisi tushajitosheleza. Si ushaelewa? Yanga sasa hivi walioanza na wanaokaa benchi. Sawa, mtu akifanywa sababu utasema timu pinzani itaomba kwa nini huyu katoka, bora angebaki yule yule. Kawaulize Tabora. Ndio timu mwaka jana watu walikuwa wanaishangilia. Wakaulize Tabora kakutana na kitu gani? Uzuri wa Yanga wanacheza mechi kimya kimya kwa zile timu ngumu zinazotusumbua ndani ya ligi, na hakuna aliyoachwa na hakuna aliyopigwa goli mbili. Kama sisi timu yetu ipo hapa, ipo Aviki. Na she wangu Yanga tokea ianze kukaa Aviki haijawahi kukosa kombe.
hicho ni kipigo cha Bandari. Twende kwenye ile dabi.
Dabi bado kuizungumzia. Sisi dabi hatuizungumzii dabi. Sisi hapa sasa hivi tunazungumzia ni siku ya wananchi. Ikishaisha siku ya wananchi tutazungumzia dabi. Kwa sababu dabi sio tuwezi kuizungumzia, tutaenda kucheza na nani?
Simba Sports.
Kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Kwa hiyo sisi tunazungumzia siku ya mwananchi. Hii siku ya dabi muda wake bado waizungumzie wao. Sisi tunazungumzia kilele cha mwananchi. Leo hapa uwanja wa Zakhem, mimi ndio nipo nyumbani. Mimi uwanja wa Zakhem nipo wapi? Nipo nyumbani kwa sababu nyumbani kwangu mimi Mbagala. Si ushaelewa? Kwa hiyo kwanza watu wa Mbagala tumepata bahati. Siku za wananchi hazijawahi kuzinduliwa Dar es Salaam. Inazinduliwa Dar es Salaam lakini imekuja wapi? Mbagala. Kwa hiyo kwa nini imekuja Mbagala? Sisi watu wa Mbagala tuoneshe kwa wamoja na timu yetu tujaze, tuje kuja hapa tuone kitu gani kinachokuja kufanyika. Shehe wangu, siku ya mwananchi, sisi hatuchukui mwanamuziki anaenda kuimba kwenye vumbi. Atakuja kuimba mwanamuziki bora Afrika. Hii kaa nayo. Sisi tuna tajiri Mwarabu, si hatuna Muhindi.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Sisi tuna tajiri Mwarabu, hatuna tajiri Muhindi. Waarabu ndio matajiri wa mpira, Wahindi wafanyakazi wa ndani Misri.